Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na pale tulipoacha jana, tulipoanza aya ya 7 yenye kusema katika Surat Al-Ahzab: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuh wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Na maana aya hii ya 7 Surat Ahzab, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, na pale tulipochukua almithaqahum, ahadi zao kwa manabii, minan nabiyina wa minka, na kutoka kwako wewe tumechukua ahadi kwako, wa min Nuh na Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, taja Nuh na Ibrahim na Musa na Isa ibn Maryam, wa akhadna minhum, na tulichukua kwa mithaqan ghalidha. Na kauli mithaq au aqd, uqud, ni aina yote ya mawafikiano na makubaliano na ahadi zinazowekwa baina tarafu mbili katika jambo lolote, katika kununua vitu, kununua gari, kununua nyumba, kununua nini, shamba na nini. Ahadi inakuwepo baina yenu kwamba mimi nimenunua kwa kiasi kadha kadha au itakavyokuwa. Na hii masala mithaq katika mambo ya yanapohusiana baina waja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ahadi nzito sana daima. Yani mfano hii jana tulipiga mfano wa ndoa, tunakuja tunafanya msikitini hapa na mashahidi tele wanakuwepo, na mzee wa mwanamke anakuja kuchukua ahadi kwamba nakuozesha mtoto wangu kadha kadha kadha, na wewe unakubali kwa mahali kadha kadha, na mtakaa kwa wema na nini. Ahadi mnaweka kwa Mwenyezi Mungu. Na hii ndio tukaeleza aya jana ile, na vipi mnaweza mkawanyang'anya mahali mnatoka kuacha. Wa akhadna, na ilhali wanawake hawa minkum, kutoka kwenu wamechukua nini? Mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa nzito. Ahadi iliyokuwa nzito umemweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ni shahidi. Alafu kisha ukafanya uliofanya mambo kadha tumeyataja jana, starehe zote, halafu uliochukua zaidi kuliko hiyo thamani ya mahari yako. Tukasema hapa, natizama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi analeta, sijawahi kuileta jana, tunakamilisha hapa tupate kuendelea mengine. Alhadith yaqul, sallu ala nabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha fi nisa, ittaqullaha fi nisa, mcheni Mwenyezi Mungu katika kutaamal na wanawake. Ittaqullaha fi nisa fa innakum akhadtumuhunna biamana, mjue kwamba mmewachukua kwa amana, kwa amana na ahadi na mithaq nzito. Biamanati llah, fa innakum akhadtumuhunna biamanati llah, mmewachukua kwa amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastahlaltum furujahunna, na mkazihalalisha tupu zao. Likalimatillah, kwa neno la Allah. Ndio hii mithaqan ghalidha. Tayib, hii mithaq sasa hivi inazungumzwa katika aya hii, mithaq chungu zima katika aya chungu zima, wathiqu mithaq, na hii kauli hapa mithaq, ile ahadi iliyowekwa baina Allah na mja wake aliyemchagua, kwa kujua taban kwamba yeye ndo aliyomuumba na kwamba huyu ana uwezo na nguvu na imani ya kuweza kubeba jukumu alilompa, nalo ni kulingania watu na kuwafahamisha na kuwabashiria watu pepo na kuwahadharisha na moto, kutekeleza ahadi yake, kubaligh yale yaliyoshushiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili atupouliza siku siku atasema naam, ashhad anni qad ballaght, mimi nimewasilisha utume ulionipa, na wao watajieleza wenyewe. Ndio kwa maana inakuja baadaye, wataulizwa kwa aya inayofuatia 8, liyasala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lilkafirina adhaban alima.
Tutaelezea mbio baadaye, lakini kwamba hapa tukasema kwamba aya hii wa idh akhadhna minan nabiyina, wakati tulipochukua kutokana na mitume mithaqahum, ahadi walioweka kwamba watatekeleza kazi iliyowapa, kazi ya utume, eh? Wa minka minan nabiyina mithaqahum wa minka, baada ya kutaja nabiyina kwa ujumla ikaja kwako wewe, wa minka, na kwako wewe. Taib, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini katangulizwa? Baadaye ndio ikaja wa min Nuh wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Na kwanza sababu kubwa kwamba huu ni wahi alioshushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa ameshushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maana kwamba maudhui inamhusia zaidi, halafu wale wengine wanakuwa ni habari ya pili, eh? Minka nabiina kwa ujumla wa minka, alafu kutoka kwa wewe kutangulizwa minka wa min Nuh, na alhali Nuh kaja mwanzo, eh? Chronologically wanasema kwa mujibu wa vitendo, kutokezea kwa vitendo, Nuh kaja mwanzo, Ibrahim kaja mwanzo, sio? Lakini umetaja wewe minka wa min Nuh kwa sababu ya heshima ya Mtume, kwa sababu wahi hii imekusudiwa yeye, kwa sababu ya kukumbusha kwamba kama walikuwa wengine na wewe pia, kwa hivyo utekeleze kama walivyotekeleza wao, au sivyo? Kwa hivyo imetangulizwa na kwa sababu Mtume Sayyid nani al-khalq, bwana wa viumbe vyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyid al-kaunain, kama wanavyosema. Kwa hivyo anastahiki kupewa mbele, ingawaje kwamba kutangulizwa hii au kuakhirishwa ni kwa wao atf wa hakuna umuhimu sana. Anaweza kaja huyo katangulizwa mbele yao na hali kusudio lake ni huyu ni kabla ya huyu, lakini minka wa min Nuh. Kwa nini kataja Nuh? Ukilahidha hapa, ukitazama utaona baadhi ya mitume hajatajwa, katajwa Nuh kwa sababu ya nini? Wao wameshtari katika jambo moja, mushtarikani fi umumiyati risala, generality ya huu ujumbe, kwamba baada kuzaliwa watu vizazi wa Adam wakaangamia wote isipokuwa wale walioamini katika chombo cha Nuh. Kwa hivyo walikuwa kwa wewe, isipokuwa kwamba yeye alikuwa general kwa umma wote, na ambao umma wenyewe ulikuwa kidogo, ndio waliopanda katika chombo, hakuna wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam general kwa watu wote, umma wote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo hapo kuna relation kama alivyosema Sheikh Sharawi kwamba nini, ukilinganisha baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nuh alayhi salam, kwa sababu risala zao ni amma, ukilinganisha Nabii Ibrahim, Nabii kina Musa na wamekuja kwa Bani Israili, au sivyo? Halafu kwa nini kataja Ibrahim wa Ibrahim? Kwa sababu alaka kubwa baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na Nabii Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa sababu kwanza Ibrahim abul anbiya, halafu yeye ana alaka na Al-Kaaba na Makka na Zamzam na kuchinja katika amali zetu za haji, tadhhiya mwanao Ismaila, mengi ambayo yametokana na nini, na yale aliyokalifishwa Nabii Ibrahim yanahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anaambiwa itafute dini ya Nabii Ibrahim, sio kachimbeni Zamzam, eh? Masanamu waliokuta tokea zama za Jurhum, familia zilikuwa zikiishi na Ismaili na nani, zikatolewa tolewa wote, na masanamu waliowekwa ndani ya Kaaba yote yavunjwe, kwa sababu baada ya kuondoka Nabii Ibrahim wakaharibu dini ya Nabii Ibrahim nao ni Uislamu, wakaleta kufuru zao na ushirikina na kuabudu masanamu. Tayeb, kwa nini katajwa Musa na Isa? Na Musa katajwa, alafu akaja Isa ibn Maryam. Kwa nini? Tukija kwanza, kwa nini kataja Ibn Maryam? Hii kuvunja yale wanaosema Nasara na Mayahudi kwamba Isa mtoto wa Mungu. La wallahi, mtoto wa Maryam, sio mtoto wa Mungu, au sio? Isa ibn Maryam. Kwa hivyo hii kabisa hapewi fursa kwamba kusema kwamba Isa ni mtoto wa Maryam. Na kadhalika Yahudi wamesema hivyo. Tayib, kwa nini Musa na Isa? Na wakati mwingine hata Isa taji wa ibn Maryam peke yake, eh? Ambao wanasema katika watu waliotajwa sana katika Qur'ani anakuja Musa mbele. Musa mara 130 katajwa katika Qur'ani kama inavyosemekana, Waliofanya hisabu hizi wakaona Nabii Ibrahim mara 60 tu, Nuh mara 40, Isa alayhi salam mara 25 kutajwa kwake katika Qurani. Lakini hata hivyo kwamba kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa Musa, na ndio kwa maana visa vyake vina umuhimu sana katika Qurani. Musa alayhi salam na Isa alayhi salam, hawa wawili alayhim assalam, wafuasi wao hawajakubali kubadilisha au kutekeleza maamrisho yaliokuja katika vitabu vyao kwamba akija Muhammad umfuate, wakaendelea nalo, lakini wanaambiwa katika Qur'ani na wao waliojua kwamba kweli walikuwa wakifuata haki kama kina Abdullah ibn Salam wamesilimu, na kwamba hivi ndivyo vilivyotuamrisha vitabu vyetu Taurati, na kila Wanasara hivi ndivyo vilivyotuamrisha Injili, kwamba akija mtume tumfuate yeye, tuyawache yote haya, ambayo kwa mujibu wa kauli ya mwenyewe Nabii Isa aliposema kwamba mimi itabidi niondoke ili apate kuja huyo mwingine, na kama sikuondoka mimi hawezi kuja. Nayo mengi ya kusema, lakini hamwezi kuyabeba, lakini atapokuja huyo ataeleza mengine. Naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. Kwa hivyo ikiwa tunaamini kwamba hayo maneno yana alaka kidogo na ukweli ya wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo yanaamrisha wanasara wafuate, sio? Na ndio kwa maana kama tulivyosema kwamba kisisina waruhban wa kimasaa wamonaki hawa na watawa na maprista hawa walikuwa hawana kibri, na wanaposikia Qur'ani na wakalinganisha na yao yaliyoshuka katika vitabu, wale waliokuwa katika dini ya haki ya Nasara, sio walioluzugwa na kubadilishwa katika yale yaliyosemwa na Paulo, na kwamba Nabii Isa amekuja amemkalifisha awe ndo nini, awe ni mtume wa kila aliyekuwa si Bani Israeli, Gentiles, awe mtume wa Gentiles, na akaanza kubadilisha, na yeye ndo alimpachika jina la Ukristo, bi maana Mungu au mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hapa haya yote hayakubaliwi na wale waliokuwa wakisoma Taurati, Injili iliyokuwa sahihi, kwa sababu dalili Warqa bin Nawfal binamu yake Bibi Khadija alipomwelezea yale yaliyomfika katika kushuka wahi kule kwenye pango kwenye jabali, akaambia huyo ndo aliyomjia Musa na Isa na utakuwa mtume. Alipokuja wakasoma Surat Maryam mbele ya Najashi, walipokwenda Amr ibn al-As kutoka Maka, kama ni ujumbe wa Quraishi, wanaomba kwamba walokimbilia kwenu wametufanyia hivi na hivi na hivi, turejeshee, tunakuomba. Akaambia wale wakajitetea kwa kusoma Surat Maryam, machozi yalimtoka Najashi kwa sababu alikuwa mnafuata unasara na katika sahihi yale yale yaliyoshushwa kwa Musa, kwa Isa alayhi salam, yakatoka machozi akasema, wallahi haya ndio yale yale yalikuja na Nabii Isa, yale yale, na hili ni haki, na akaslimu na akaambia, tokeni, sikupini yoyote katika hao, mnaiacha haki mpaka lini mtakuwa na akili? Hayo wanokuamrisheni yote ya kheri, haya namna ya kataa, maendelea na masanamu yenu. Kaambiwa Amr ibn al-As, na katika dahi ya watu vigogo wenye akili na hikma, lakini kachelewa kuslimu. Alhamdulillah, mwisho kaslimu. Tayib, inapokuja waminka, na kwa sababu risala zao hao zimeendelea mpaka wakati wa Mtume saa salam, ambaye Mtume saa salam anakuja kuwasuta kwa aya nyingine kwamba hayo muyaache, fuateni dini yangu, kwa sababu vitabu vyenu vimekufundisheni hayo, vimekuamrisheni hivyo na hamtaki kufuata. Kwa hivyo kuna sababu za kutajwa hawa wako watu, umsikie Yasa, umsikie Dhulkifli hapa, umsikie Suleiman, Daud, nani wengine hawajatajwa, lakini hawa kuna alaka na risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam. Hivi ndivyo walivyoawili baadhi ya mufassirini katika masala ya kwa nini kutajwa hawa idadi na wengine kuachwa, lakini hawa wengine hawajaachwa kwa sababu washatajwa minan nabiyin, kwa hivyo wanaingia katika listi ile. Sasa tayib, tukaendelea aya inayofuatia, liyasala as-sadiqina bisidqihim, liyasala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lilkafirina 'adhaban alima. Liyasala as-sadiqina an sidqihim wa a'adda lilkafirina 'adhaban alima. Liyasal, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasala, waulize as-sadiqina, waliosema kweli, an sidqihim, juu ya ukweli wao, Halafu sehemu ya pili, wa aadda lilkafirina adhaban alima, na amewaandalia makafir adhabu chungu sana. Aya hii liyasala as-sadiqina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii amechukua ahadi Mwenyezi Mungu kwa manabii min al-anbiya, na watekeleze kazi waliopewa, ili siku ya kiyama waje waulize na Mwenyezi Mungu, liyasala Allahu al-mursalina an jawab aqwamihim, tayib, tupe habari za kaumu zako, watu wako, umefikisha ujumbe, wamekufuata, wako waliopinga, na ikiwa ni hivyo, fayusibu man amana bidukhuli aljanna, apewe thawabu zake na ujira wake walioamini kwa kuingia peponi, wayuadhibu man kafara binari jahannam, na kumadhibisha yule aliyokufuru katika moto. Ndio hivyo mmoja akasema an sidqihim, na watu wema waingie peponi. Wa aadda, na kaandalia lilkafirina adhaban alima, adhabu chungu, adhabu iumizayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amechukua akhadha almithaq min ajli an yasalahum, amechukua mithaq, ahdi baina yao kwa na mitume ili awaulize as-sadiqin. Mitume anakusudia sadiqin hapa ni mitume,